Sasa yule naye yule
Yule pale ana shida ndani ya msitu hawezi kutoka kwa sababu hamna sehemu nyingine ya kutokea zaidi ya eneo hili.
hakikisha unampata yule.
Haina shida, mimi nitaongea na jeshi langu, tutamzungulikia na tutamkamata.
Sawa sawa.
Au sio?
Sawa.
Sasa tusipoteze muda.
Kesha nione.
Wewe chukua boda boda, ondoka nayo, alafu mimi nitachukua vijana watakuja kuchukua hizo maiti wakazitupe kule kwenye dampo letu. Haina shida. Mimi ngoja niingie kati nipige denge. Kwa vijana.
Ndio mkuu.
Kwa sababu jamaa anatusumbua sana.
Ndio mkuu.
Mimi naona tukimkamata tumchinje.
Ah.
Alafu tukishamchinja tunatafuta sufuria kubwa tunamtumbukiza au pipa.
Inawezekana mkuu.
Tukishamtumbukiza tunamchemsha supu.
Yes.
Alafu kila mtu anakula kitu ambacho anakipenda yeye, pasipo kugombania.
Ndio mkuu.
Unaelewa? Mimi peke yangu nataka nile filigisi.
Sawa mkuu.
Ya, wewe unataka kula kitu gani? Mguu wewe.
Mimi napenda nyeti.
Nyeti za mfa za nani za bosi.
Pamoja utagana na mimi sababu nyeti dawa ya malaria.
Nyeti ya nani bwana?
Tagana moja moja. Sawa sawa.
Ni maisha.
Na Papiki.
Mimi nitakula pua yake.
Poa. Okay. Bonge.
Mimi nataka bandama.
Ah. Ndama.
Mlegelo.
Mimi nahitaji meno ya mkuu.
Meno. Meno nakutengenezea vishikizo. Sawa sawa. Jembe.
Mimi nataka kucha za miguu mkuu.
Ah, kweli swala la kucha.
Okay. Atawanyike mara moja. Sasa hapa inabidi tugawane hapa. Kwa sababu ili poli kubwa, alafu tukiwa tunaenda kwa pamoja pamoja hivi mtiririko, huyu bwana anaweza tukamkosa. Sawa? Anaweza akajifanya Cristiano Ronaldo akatupiga chenga kama sisi mabeki wa nyuma. Shansoma? Kwa unachokifanya sasa hivi tunaenda wawili wawili. Alafu mimi nitabaki jeshi la mtu mmoja. Unaelewa? Haya, Jembe pamoja na Msanga.
Ndio mkuu.
Ndio mkuu. Mtapita hivi. Unaelewa? Nendeni hivi. Alafu haya Bonge hapo pamoja na Kamanda Patrick.
Ndio mkuu.
Yes.
Utapita hii. Utapita hii. Alafu vile vile Mlegelo pamoja na Roja Mganda.
Yes mkuu.
Ndio mkuu.
Zungukeni ili huu msitu wa huko. Sawa? Hakikisheni huyu bwana atoke. Alafu mimi nitakuwepo hapa kwenye hichi kichuguu kwa ajili ya kuangalia usalama. Mshansoma? Ah, tutawanyike mara moja.
Wewe. Hujaona kuna watu wanatafuta na bunduki? Magaidi gaidi sana.
Kumbe wewe ndo unayetafutwa?
Eh?
Wewe.
Eh.
Oya! Huyu.
Kwa sasa hivi hakuna kupita wawili wawili, sawa?
Sawa mkuu.
Wewe utapita hivi na wewe je pia utapita hivi.
Bosi, mimi nimechoka.
Unasema?
Nimechoka.
Umechoka?
Ndio.
Kwa unatakaje?
Pumzika.
Ah.
Ndio.
Ah. Kupumzika. Ndio. Leo umechoka?
Hapana bosi. Sijachoka, niko kazini tu.
Tembea basi.
Subiri hapo.
Njoo! Njoo nimechoka. Njoo!
Subiri hapo.
Njoo! Choka.
Yaani wewe nakumaliza mwenyewe peke yangu kabisa.
Sasa mimi namla wewe. Kongo tupo hapo. Mpaka saa hii saa 8 mchana moja.
Huyu mchana simpate mtu huyu ni kijana.
Hivyo niko kwa kutoka muda sijapata mtu msaka jamaa niko kwa.
Mimi posta.
You are next.
Kwa hiyo bibi, mimi hapa siondoki mpaka nihakikishe azma yangu imeshatimia. Pikipiki 50 na bajaji 50 ndani ya mwezi mmoja. Alafu yule kijana yule lazima patikane, bila hivyo haitokuwa kazi. Na sikudanganye mtu, mapenzi bila pesa hakuna mapenzi bana. Lakini mimi nachokuomba uvumilie, sababu sijawahi kuona kaburi ya mtu aliyekufa sababu hajafanya mapenzi siku nyingi. Mimi nataka utavumilia bebi wangu. Ushawahi kuzipata 20 kwa mara moja?
Ah, mkuu. Heshima yako mkuu. Naona uko na mamdogo.
Hebu nipe ripoti.
Ripoti za huko mkuu sio nzuri sana.
Sio nzuri kwa nini?
Ninavyokuambia vijana wawili watatu wameshakufa katika kundi letu. Wawili wameuawa na ule kijana ambao tunamfuata ndani ya msitu, na mmoja kauawa na Lado.
Lakini mimi ninavyomjua Lado, labda pengine huyo kijana alikuwa mjeuri.
Anaonekana ni mzembe katika kazi.
Basi sawa kumuua, kafanya vizuri. Lakini kwa nini na hawa wawili wameuawa? Hivi unataka kuniambia kwamba mnazidiwa akili na yule kijana?
Hapana mkuu, sio kama anatuzidi ujanja. Unaonekana huyu kijana ni mjanja sana na huyu lipoli analifahamu sana kuliko sisi.
Unataka kuniambia ujanja wake yeye na nyinyi mkijumuisha ujanja wenu nyinyi wote mliokuwa hamwezi kumzidi? Sikiza nikwambie. Mmetaka niwaongezee silaha, nimeongezea. Sasa bado nini tena mnashindwa? Watu mna silaha, ana silaha ya aina gani yeye? Sikiza nikwambie.
Ndio mkuu.
Sitaki masiala. Rudi tena polini waambie wenzio kama ninachohitaji ni yule kijana. Na mnapomua nimeshasema leteni nyeti zake nizitafute bila chumvi. Hiyo mimi ndo nimeahidi. Sawa?
Sawa mkuu.
Nenda polini na naongezea silaha hii. Na kuongezea silaha hii. Ninachotaka kazi. Sawa?
Sawa mkuu. Na mimi nakuahidi kitu kimoja. Mimi mwenyewe nikimuona kabla ya yote naanza kung'ata pua kabla ya kukuletea nyeti. Sawa mkuu. Mimi naondoka.
Nenda kazini. Najua shaanza kuja.
Baby, na wewe una hasira nikahisi kama utanitafuna na mimi hapa.
Ana, unajua huyu kijana sijui mimi nashindwa kuelewa. Unajua kijana ndo anafahamu siri zetu zote. Ameshafahamu kwamba sisi kazi zetu ni nini. Ina maana huyu kijana ndiye anaweza kutuponza sisi. Sasa asipopatikana yeye ina maana sisi hatuwezi kuishi kwa raha, hatuwezi kufanya kazi. Tuna oda ya pikipiki 20, pikipiki 50, bajaji 50, 100.
Baby, lakini mimi naamini akitoa kitu sababu watu wako waga mimi naona wapo makini sana. Na wanaelewa kitu gani wanakifanya, kesi kuharibika.
Sasa ndio hivyo ishaanza kuuawa wawili na mtu huyu mmoja. Bora hata Lado kajitahidi kaua mmoja.
Sawa. Mimi naamini atafanya kazi vizuri.
Magumu sana.
Mama. Samahani, naomba nisaidie mama yangu. Kuna watu ndio wananikimbiza mama, naomba nisaidie.
Watu wenyewe wako wapi? Watu basi, naomba ungejificha hapa, lakini msitu mbaya sana huu.
Hawanioni.
Hawakuona.
Wewe mama. Hujamuona mtu amepita mfupi mfupi hivi anatumba kama samaki bunju? Una uhakika?
Sijamuona kabisa.
Kweli eh?
Kweli.
Endelea shughuli zako.
Nashuhudiaga kwenye picha tu. Kumbe ndo hivi. Choka sana. Wewe mama yako anaitwa nani?
Naitwa Mary.
Mama yako anaitwa Mary? Mama yako anapenda kunywa chai na nini?